Sherehe za utamaduni wa jamii ya Wamarachi. Sherehe hizi zilisitishwa kwa muda baada ya Patrick Gomba aliyetumwa na mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Busia Florence Mutua kunyimwa nafasi ya kuwasilisha ujumbe. Kisha utulivu uliporejea, mbunge wa Butula Joseph Oyula alishtumu kilichotokea.
Tuache kupoliticize mambo yetu ya Butula. Politics will not help us hapa. Hapa ni utamaduni na kuangalia area gani tunataka improvement, kwa sababu we are not gaining anything. We are just quarreling and abusing each other.
Wakati mmoja aliyekuwa mbunge wa Butula Michael Onyura alijipata pabaya baada ya kumkashifu mbunge Oyula kwa madai ya utendakazi duni.
Ukiangalia kuna mradi ingine ambayo tunaambiwa inaitwa TTI. We do not know hiyo TTI kama kweli is a public project or is a private project. I want to tell you, I believe it's a private project.
Aliyekuwa mbunge wa Funyula Dr. Paul Otuoma aliwataka viongozi wakome kuangazia siasa wakati wa sherehe za kujivunia utamaduni.
Let us not lose our heritage. Let us not abandon this county. This county belongs to our children and our children's children. Kila kitu ni siasa, siasa duni. Tukiwa na siku ya utamaduni, tuheshimu siku ya utamaduni.
Benjamin Okoli, Runinga K24, kaunti ya Busia.